Ni Novemba 28 siku ya Jumapili, msanii Bahati kupitia lebo yake ya EMB Records alimtambulisha rasmi mkewe Diana Marua kama msanii wa rap huko 254 nchini Kenya. Na haikuishia hapo sasa, Novemba 29 wiki hii siku ya Jumatatu, Diana akachia kazi yake ya kwanza kama rapper. Sasa kazi hii inaitwa Hatutaachana, na ukumbuke kipindi ambacho ametambulishwa kwamba atakuwa ni msanii wa rap, kila mmoja alikuwa na reaction negative, watu wakiwa hawaamini. Huyo alikuwa ni blogger na amekuwa akimpa support tu mumewe Bahati ambaye ndo msanii na amefahamika kama hivyo. Imekuwaje ameamua kugeukia muziki huu tena wa rap, na mara baada ya kazi hii kutoka ya Tutaachana, ndani ya masaa 24 mapokezi kama kubwa na kufikisha views zaidi ya 500,000 on YouTube. Kazi hii mpaka sasa ukitizama ina kama siku mbili kwa masaa ya YouTube na ina views 781,000 mpaka sasa. Ndio unaweza kuona kabisa Diana Marua ana nguvu kubwa sana upande wa mitandao kama hivi. Sasa utakumbuka Jumapili pale Trademark Hotel nchini Kenya, sehemu ambapo walifanyia launching ya msanii huyu mpya kwenye game la muziki kutokea nchini Kenya, Diana Marua. Bahati alisema kwamba Diana Marua kipindi ambacho ajiingia kwenye muziki alikuwa akifanya appearance kama blogger tu, na walikuwa wakicharge pesa za Kenya 500,000 sana pesa za Kitanzania milioni 10. Na kwa sasa kwa kuwa yeye ni msanii, basi atakapokuwa anatokea kwenye shows, yani kufanya performance, ama mtu yoyote akihitaji kufanya biashara, yani kumpandisha on stage Diana Marua, basi atatakiwa kuwa na kiasi cha fedha pesa za Kenya 850,000 sana pesa za Kitanzania milioni 17.3. Sasa hiki ni kipande cha video ambacho kwa sasa kimekuwa kikisambaa sana mitandaoni, yani kumwona Diana Marua ana kazi moja tu ya muziki, ni rapper, bado ni mbichi kabisa kwenye hii industry, lakini tayari mkwanja ambao unatajwa kwamba ukimhitaji uweze kufanya performance kwenye event yoyote unatakiwa uone pesa za Kenya 850,000 sana pesa za Kitanzania milioni 17.3, na reaction imekuwa ni kubwa sana, na kupitia kwenye page ya kihabari kutokea 254 nchini Kenya itwayo Nairobi Gossip waleka habari kuhusu kiasi cha fedha ambacho Diana Marua ana cost kwa ajili ya show moja, na kutokana comments za watu kuweza kushangazwa na kiasi hiki kikubwa cha fedha, wengi wakisema kwamba labda kiasi hicho ambacho amekitaja ni pesa za Kitanzania ni 850,000 na sio za Kenya, ambazo ukiziconvert kwa Tanzania ni kama milioni 17.3 ambavyo nimekwambia. Na yeye mara baada ya kuona kwamba watu wamekuwa wakireact katika namna hii, akaamua kuscreenshot taarifa hii kutokea Nairobi Gossip na kisha akaiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuuliza kwa nini watu wanashangazwa na kiasi changu cha fedha ambacho na cost kwa ajili ya show moja 850,000 pesa za Kenya, kwani wasanii huwa wanalipwa kiasi gani cha fedha? Akimaanisha wasanii wapo nchini Kenya. Na kuishia hapo. Mwishoni hapo akaandika kwamba for booking call, akaweka hapo namba management yake kwa watu ambao watahitaji kufanya consultation kibiashara, na pia kuishia hapo akaipromote kazi yake mpya Hatutaachana ambayo imekuwa na mapokezi makubwa kama ambavyo nimekuambia. Hii ni kazi yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki kama rapper, lakini on YouTube numbers zina mount up day to day. Licha ya Diana Marua kuweka taarifa hii kumhusu kiasi cha fedha ambacho ana kosti kwenye show moja, kwenye comments pia watu bado wamemkataa kwamba ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho ana cost, na wengi kwenye comments hapo wanasema labda kiasi hicho cha fedha waweze kufanyia kitu kingine, lakini so kumuita msanii huyo kwa ajili ya show moja. Unaona kipi cha kusema kuhusiana kwamba msanii Diana Marua, msanii huyo mpya kwenye game la muziki wa rap kutokea nchini Kenya, kukosti kiasi cha fedha milioni 17.3 kwa pesa za Kitanzania? Hii hapa ni SNS Management.